You give name, you have authority over it.
Kile unapeana majina, una mamlaka juu yake.
Okay?
Sawa?
Now, these are things that support a man.
Sasa hivi ni vitu ambavyo vinatia nguvu mwanadamu.
Now you can see that everybody, you need something here.
Sasa unaweza ona kwamba kila mtu anahitaji kitu hapa.
If you have a problem with the earth,
Kama una shida na ardhi,
then you have a problem in this life.
sasa utakuwa na shida katika maisha haya.
Let's say those of you that have aborted,
Nyinyi ambao mumetoa mimba,
when you receive, you abort. You receive, you do something, you remove.
wakati unapata mimba wewe unatoa.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
The earth has drunk the innocent blood
Ardhi imekunywa damu isiyokuwa na hatia
of the person that was assigned by God to come at once in this life.
ya yule mtu ambaye alikuwa amepewa na Mungu fursa kuja ulimwenguni.
Remember, let me teach you something here so that you will not be confused.
Wacha nikufundishe kitu hapa ili usichanganyikiwe.
Children don't come from God.
Watoto hawakuji kutoka kwa Mungu.
I repeat again.
Narudia tena, watoto hawatoki kwa Mungu.
Children, they don't come from God. Children, there is a system that God created in a human being.
Watoto, kuna kitu ambacho Mungu aliumba kwa mwanadamu.
God has put some features
Mungu ameweka kipengele fulani
and assigned them with the rules and responsibility within a man.
na akaipatia sheria na masharti ndani ya mwanadamu,
That when those things happen to comply,
ya kwamba hivyo vitu vinavyotendeka vikikubaliana
they'll bring a production of this and that.
italeta mazao ya hiki na kile.
It is not all children that God gives.
Si watoto wote Mungu kapeana,
And God does not give any child.
na Mungu hapeani mtoto yeyote.
Let me put it clear.
Wacha niiweke sawa.
All the human beings that are created by God,
Wanadamu wote ambao wameumbwa na Mungu,
it is only one man that God created.
ni mtu mmoja tu ambaye Mungu kaumba, jina lake Adamu.
His name is Adam. Even Eve, you ladies, you were not created by God.
Hata Hewa, nyinyi wanawake hamukuumbwa na Mungu,
You are only formed by God.
nyinyi mlifanywa tu kwa Mungu.
It's only Adam who was created.
Ni Adamu peke yake ambaye aliumbwa.
I'm waiting to drink water.
Na ngoja nikunywe maji.
I want people to hear that so that they can ask a question.
Nataka watu wasikie hiyo ili waulize maswali.
God created only one man.
Mungu aliumba mtu huyo, kutoka siku hiyo hajawahi umba mpaka leo,
From that day, he has never created again. Up to now. Only one person.
mtu huyo mmoja.
And when he created him,
Na alipomuumba
he put systems in him.
akaweka vipengele fulani ndani yake,
The system of productivity.
vipengele vya uzalishaji.
That is why when he needed a woman,
Ndio sababu alipohitaji mwanamke,
remember, it's not Adam who needed a woman, it's God.
unajua si Adamu alitaka mwanamke, ni Mungu.
It is God who needed women.
Ni Mungu alihitaji wanawake.
So that's why I'm telling you, you women that are here, even if your husband has dropped you,
Ndio sababu ninakwambia nyinyi wanawake ambao mko hapa, hata kama mume wako kakutupa, Mungu anakuhitaji.
God needs you back. Because God has a need of you.
Manake Mungu anahitaji.
He's the one who created you.
Ndio yeye alikuumba.
He made you with a purpose.
Alikuumba akiwa na sababu.
Now listen.
Sasa sikiza.
It is not Adam who needed a woman.
Si Adamu alihitaji mwanamke.
Because Adam did not know if there is any creation called women.
Manake Adamu hakujua kama kuna kiumbe kinaitwa mwanamke.
It is God who looked at Adam.
Ni Mungu alimwangalia Adamu.
And when he looked at Adam, he saw there is a woman inside.
Alipomwangalia Adamu akaona kuna mwanamke ndani.
He wanted to bring woman.
Akataka kutoa huyu mwanamke,
But he cannot create a woman from any other place.
lakini hawezi umba mwanamke kutoka popote.
The material to prepare man
Vile vipengele kumwandaa mwanamke ilikuwa kaisha.
was over. So he looked at this man
Sasa akaangalia mwanamume,
and he brought a woman from the man.
akatoa mwanamke kutoka kwa mwanaume.
So all women come from one man somewhere.
Kwa hivyo wanawake wote wanatoka kwa mwanamume mmoja.
Am I talking to somebody here?
Ongelea mtu hapa,
You come from a certain man.
unatoka kwa mwanamume fulani.
If you are here, you don't have a man.
Kama uko hapa na una mwanaume,
Identify the man you came from.
gundua yule mwanamume katoka kwake.
Go back and join that place.
Rudi ukaunganike na hapo mahali.
That is your fulfillment.
were taken from.
pale mahali uliondolewa.
That is why when ladies get married,
Ndio sababu wanawake wanapoolewa
they call their husband daddy.
wanaita waume zao daddy,
They call them father.
wanawaita baba.
Because the word father means a source.
Manake jina hili baba lina maana chanzo,
He is the one that produced her.
ndio yeye alimtoa.
That's why I told her she's my big girl, my firstborn.
Ndio sababu kamwambia huyu ndio mtoto wangu wa kwanza.
How many of you heard me calling her my firstborn?
Ni wangapi walinisikia nikimuita mtoto wangu wa kwanza?
Yeah, even if she's not the one.
Hata kama siye.
Remember, you have power.
Kumbuka una nguvu.
You can make her become because you name her. She carry your name. Oh.
Kumbuka ana jina lako.
Don't forget I told you what you can name, you have authority over.
Kumbuka nilikwambia kile unaweza ita una mamlaka juu yake.
There are women who carry the names of their husband.
Kuna wanawake ambao wana majina ya mabwana zao,
But when the husband talk anything, they rebel against them.
na wakati mume wake anaongea kitu hataki kusikia.
And when they stand in the group of women,
Wanaposimama katikati ya wanawake, wanasema majina yao.
they introduce their names. My name is Evelyn Mtua.
Jina langu ni Evelyn Mtua.
Mtua is my husband.
Mtua ni mume wangu.
The word husband means master.
Jina mwanamume inamaanisha bwana.
I say master.
Bwana.
Somebody say husband. This name husband, you people, you are playing with.
Jina hili mwanamume nyinyi watu mnalichezea.
When you see your husband, you think it's your partner.
Wakati unaona mume wako, unafikiria ni mwenzako.
No, your husband is not your partner.
Mume wako si mwenzako.
Your husband is your master.
Mume wako ni bwanako.
Can I hear amen from ladies?
Je, nisikie amina kutoka kwa wanawake?
He is not your partner. He is your master.
Si mwenzako bali ni bwanako.
That is why when you call your husband, husband, like a husband, like master,
Ndio sababu unapomuita mume wako kama bwanako, Biblia inasema
the Bible says, you are the daughters of Zion, you are the product of Sarah.
nyinyi ni watoto wa Zayuni, nyinyi ni binti wa Sara.
Because Sarah called her husband master,
Manake Sarai kamuita mume wake bwana.
meaning Lord.
Maanake bwana.
So your husband is your Lord.
Hivyo mume wako ni bwanako.
So those of you that you are here, you have husbands.
Nyinyi ambao mko hapa na mna waume,
Get out from this seminar.
ukitoka kwa mafundisho haya,
Know that my husband is my Lord.
jua ya kwamba mume wako ni bwanako.
That is why you're supposed to kneel down for him.
Ndio sababu unastahili kupiga magoti mbele yake.
I am not teaching slavery.
Sifundishi utumwa,
I am teaching the revelation of God
nafundisha ufunuo wa Mungu
that will put a woman in a place where God intended a woman to be.
ambayo itaweka mwanamke pale mahali ambapo Mungu alitaka awe.
If you are a wife of somebody here and you cannot kneel down before your husband,
Kama wewe ni mke wa mtu hapa na huwezi piga magoti mbele ya mume wako,
break that marriage. You are a product of the devil.
vunja ndoa hiyo, maana wewe ni matokeo ya shetani.
You are a rebellious person.
Wewe ni kisirani.
You are a stubborn person.
Wewe ni kisirani.
You must be a woman
Ni lazima uwe mwanamke ambao unaweza piga magoti mbele ya mume wako.
who can kneel down before your husband. If you cannot, you don't qualify to be a wife of somebody.
Kama huwezi, hufai kuwa mke wa mtu.
If you are not ready to kneel down, don't get married.
Kama uko tayari kupiga magoti, wewe hata usiolewe.
Because marriage is a slavery.
Maana yake kuolewa ni utumwa.
You are putting yourself under the authority of somebody else.
Unajiweka chini ya mamlaka ya mtu.
Am I teaching the truth?
Naongea ukweli,
Whether you like it or not, that is the truth.
pende usipende, hiyo ndio ukweli. Chukua ama uache, huo ndio ukweli.
That is the truth. Your husband is your master.
Mume wako ni bwanako.
So the word husband means master.
Neno hilo mume ina maana bwana.
That is why if you are Margaret Anyango, I say if you are Margaret Anyango
Ndio sababu kama wewe ni Margaret Anyango
and you marry John Mukisa,
na unaolewa na John Mukisa,
when you finish marriage, the day you do your wedding,
wakati mnamaliza harusi yenu,
they say your daughter, a daughter of Onyango,
Inasema kwamba wewe ni binti ya Onyango.
was getting married to John Mukisa.
Alikuwa anaolewa na John Mukisa.
So when you finish the wedding day,
Ukishamaliza harusi,
your name changes.
jina lako linabadilika.
That is why in the wedding, you see a father
Ndio sababu harusini utaona baba
who is Onyango carrying this Evelyn or Margaret, giving John Mukisa
ambaye ni Onyango akiwa ameshika mkono wa Evelyn ama Margaret, anapeana kwa mume huyu ambaye anaitwa John ati leo huyu ndio mke wako.
that this is your wife from today. The parents are handing over the responsibility.
Baba anapeana majukumu,
They are handing over the responsibility of their daughter
anapeana majukumu ya mwanae
to another figure of father who is taking the position.
kwa mfano wa baba ambaye sasa anachukua nafasi.
Now they give.
Sasa anapeana.
From that day, after prayer, the person is not Margaret Onyango.
Kuanzia siku hiyo, baada ya maombi, mtu huyo si Margaret Onyango.
The person is Mrs. Margaret Mukisa.
Sasa jina linabadilika, anakuwa ni Mukisa.
Am I talking to somebody here?
Naongelea mtu hapa, ulibadilisha jina lako, unabadilisha nafsi ya nafasi,
You change your name, you change your position. You change your name, you change your position.
unabadilisha majina yako na nafasi yako.
What your father used to do when you are not married,
Kile ambacho babaka alikuwa anafanya kabla uolewe, wakati unaolewa
when you marry, he will not do the same.
hatafanya.
If a father buys a cloth
Kama baba ananunua nguo
for the wife or the daughter who is a wife of somebody,
kwa binti yake ambaye ni mke wa fulani, ina maana huyo binti bado hajaolewa, anastahili kurudi kwa baba yake.
it means that daughter is not married. You should go back to your father's house. You that you are a man,
Wewe ambaye ni mwanaume
when you stretch your hand, you are receiving that woman.
unanyosha mkono kupokea huyo mwanamke, unapokea majukumu.
You are receiving responsibilities. If you don't supply and produce everything for that woman,
Usipotosheleza kila kitu kwa huyo mwanamke,
and now she continues depending on her parents,
na anaendelea kuendelea kupata majukumu kwa baba yao,
it is a sign that you are not a man.
ni ishara ya kwamba wewe mwanaume dongi, wewe si mwanaume,
You are not a man. You are just a trouser man.
wewe ni mwanaume dongi.
Yeah. Now you understand.
Sasa unaelewa?
I am not just preaching.
Sihubiri tu, nakwambia ukweli.
I'm telling you. So the word husband means master.
Neno hili mwanamume ina maana bwana.
For those of you that you are married, don't forget, your husband is your master.
Kwa wale ambao wameolewa, usisahau mume wako ni bwanako,
He is only your partner
ni mwenzako tu
to share in the grace of God.
kule kushiriki kwa neema ya Mungu.
But marriage is not for grace.
Lakini ndoa si ya neema.
Grace is for salvation, it's not for marriage.
Neema ni ya wokovu, si wa ndoa.
You don't marry by grace.
Usioe kwa neema.
Don't marry by grace.
Usioe kwa neema.
Oh, by the grace of God, this is my wife. No.
Ati kwa neema ya Mungu huyu ndio mke wangu.
Grace does not provide marriage.
Neema haipeani ndoa.
Grace provides salvation.
Neema inapeana wokovu.
No, amen, because you don't understand. When you understand, you say amen.
Unapoelewa unasema amina.
Okay, if you want me to prove, let's go to the Titus chapter 2, verse 11.
Twende kwa Tito 2:11.
2:11. Because you don't understand, eh? Doctor is just talking.
Manake ni kama uelewi.
Why is he is not mentioned in the Bible? Let's go to the Bible now.
Twende kwa Biblia.
Titus chapter 2, verse 11.
Tito 2:11.
Anyone that find it, read it faster.
Yeyote ambaye anapata soma kwa haraka.
Somebody say, I hear you, sir.
I hear you, sir.
Mtu sema na kusikia Bwana.
Tito 2:11 inasema,
Read it, sir.
maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Si nilikuwa nafikiria itasema maana neema ya Mungu iletayo ndoa kwa wanadamu wote.
Hapana.
See, that's what I'm telling you.
Ndio hiyo nakwambia.
The grace does not bring marriage.
Neema haileti ndoa.
The grace is for salvation.
Neema ni ya wokovu.
Maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote sasa imefunuliwa.
Amina.
Neema ni ya kuokoa wanadamu kutoka kwa dhambi, sio kuondoa.
Amina. Amina.
Watu wengi hawajaokoka na wameoa.
It's not grace. Oh, this is my wife by the grace of God. Are you going to eat grace?
Utaenda kula neema.
Huh? You have to work hard.
Lazima ufanye kazi kwa bidii.
If you are taking somebody's daughter, you are taking the position of his father.
Unachukua binti wa mtu, unachukua nafasi ya babaye.
Remember, in my home, my daughter is sleeping on the bed.
Kumbuka kwa boma yangu, mtoto wangu analala kwa kitanda,
My daughter is sleeping on the mattress.
mtoto wangu analala kwa mattress.
Every man, if you want to marry, look for the size of a woman that is supposed to marry.
Kila mwanamume ukitaka kuoa, angalia size ya mwanamke ambaye unataka kuoa.
Don't get a daughter of somebody sleeping on the good bed
Usiende kupata binti wa mtu analala kwa kitanda kizuri, wewe unamuoa,
and you marry her and you start life down there.
alafu mnaenda chini, muulize,
No, ask her, where are you in your father's home?
unalala wapi kwa nyumba baba yako,
So when I marry, I'll put the same level.
ili nikikuoa nikuweke kwa kiwango kile kile.
It's not a good thing to marry a woman with the car kids like this.
Si kitu kizuri. Kuoa mwanamke aliye na nywele aina hii baada ya wiki 3,
After 3 weeks, you cannot even provide this. Now she's not struggling because she's under a man.
sasa anaanza kujikunja, manake uwezi.
She now struggles because she's now married.
Sasa anang'ang'ana sasa kwa sababu ameolewa, wakati ni ujamzito,
When she carry belly, she now walk like she's very tired.
amechoka.
You are taking a very young girl, making her very old because you are not ready to marry.
Unachukua binti mdogo unamfanya mzee, manake huko uko tayari kuoa.
Marriage is not for sex.
Ndoa si ya ngono tu.
Marriage is responsibility.
Ndoa ni majukumu.
The Bible says, for this cause, a man shall leave his father and mother.
Biblia inasema kwa sababu hii mwanamume ataacha baba yake na mama, si kijana.
Not a boy. Boys marry for sex.
Vijana wanaoa kwa ajili ya ngono,
Marriage is men marry for responsibility.
wanaume wanaoa kwa sababu ya majukumu.
If you want to marry, be a man.
Ukitaka kuoa, kuwa mwanaume.
How do you become a man?
Unakuaje mwanaume?
Be in life.
Ukijenga maisha, kuwa katika mahali kimaisha,
Be in a place in life where you can buy your own shoes,
wakati unaweza nunua viatu, ununue nguo yako, ukaweza kulipa rent, pika chakula yako kwa nyumba yako, lala kwa kitanda yako, amka uende kazini,
buy your own clothes, pay your rent, cook your food in your house, sleep on your bed, wake up and go to work, supply for your parents,
tosheleza wazazi wako,
help them to support something,
wasaidie, simama nao kwa jambo.
provide for your young one.
Hata wale wadogo wako wasaidie.
If you do that for 1 year, 2 years, you qualify to marry.
Ukifanya hivyo kwa mwaka mmoja, mwaka wa pili, sasa wewe unahitimu kuoa.
It means you are a man.
Ina maana wewe ni mwanaume.
It means you are a man.
Ina maana kuwa wewe ni mwanaume.
Do you want to marry and carry your wife in your mother's house?
Unataka kuoa tena unapeleka mke wako kwa wazazi wako.
And you stop there and your mother, Mama,
Unaanza kuuliza mama,
my wife has not eaten anything from morning. I don't know what you people you are doing. My wife has not eaten.
mke wangu hajakula, sijui nyinyi mnapika nini hapa.
You are fighting your mother
Wewe unapigana na mama yako,
because your wife has not eaten.
manake mke wako hajala.
You are not a man.
Wewe si mwanaume.
Take somebody's daughter back.
But regesha binti wa watu.
Yes, you are not a man.
Wewe hujatimu.
Boys marry for sex.
Vijana wanaoa kwa ajili ya ngono.
Sex only.
Ngono tu.
They are very happy in that.
Nakwambia wanafurahia ngono.
But the moment they give belly,
Lakini wakati wanapeana ujauzito
they start having like this.
wanaanza kujuta.
I don't know what to do now.
Sasa nitafanyaje tena?
That's why many girls
Ndio sababu wasichana wengi wanatiwa mimba, alafu vijana miguuni ponye,
are pregnanted and then the boys run away. Or they change responsibility. They change their mind.
wanabadilisha hata namba zao za simu.
Because boys are not ready to take responsibility.
Manake vijana wako tayari kuwajibika.
When they ask you, you are their tam-tam.
Wakati wanakuuliza, wewe ni nyama choma,
They are big G. They are sweet. Eh? The moment they give you belly,
Wakati wanakutia ujauzito,
they say, I know you have many people.
wewe mimi uliniona, unajuaje kama ni mimi?
How do you know I'm the one?
Ulikuwa nao wengi.
Girls, be careful.
Wasichana kuweni macho.
And that's why I encourage ladies,
Nawatia moyo wasichana,
don't be quick to marry.
Usiwe mwepesi kuolewa.
Take your time.
Chukua muda wako.
Amen.
Amina.
Another thing, if you are a lady, fight and do something with your own life.
Kitu kingine, kama wewe ni mwanamke, pigana na ufanye kitu na maisha yako mwenyewe.
Like have your own business.
Uwe na biashara yako,
Have your own professional doing.
uwe na taaluma yako mwenyewe.
If possible, buy your own land.
Ikiwezekana nunua shamba yako mwenyewe, endesha gari lako mwenyewe.
Drive your own car. When the day you have a relationship with a man collapse,
Siku ambayo uhusiano wako na mwanaume unaanguka,
you will not be told, leave my house.
utaambiwa toka.
If you leave the house, you have your own house.
Ukienda utaenda na vitu vyako.
Are you listening to me?
Unasikia?
We are living in a life today where people don't give respect in marriage.
Tunaishi kwa maisha leo ambao watu hawapeani heshima kwa ndoa.
Be cautious.
Kuwa makini.
Amen.
Amina.
Be cautious in marriage. Don't rush there.
Usikimbie hapo.
There are many people planning to run away.
Kuna watu wengi wanapanga kukimbia.
Run away from marriage. There are many.
Ni wengi.
Those outside.
Wale ambao wako nje.
How I wish I am married.
Ningeolewa.
Those inside marriage.
Wale ambao wenye kwenye ndoa.
I regret I get married.
Najuta huyu mbona sikujua.
This is how life continues.
Hivi ndio maisha yanaendelea.
Somebody say, I hear you, sir. Shout, I hear you, sir.
Pasa sauti, sema na kusikia Bwana.